Wanapiga tu kelele. Sasa mbolea tutaandikisha tena wakulima. Tumekuwa na county commissioners jana, na nimewaomba kwa heshima wale wametoka area za Azimio waende waambie wakulima wawachane na magavana na ma MP, waandikishe, wajiandikishe kuchukua bolea ya 2500. Tumemwambia hao akina mama ya 70 years and above na wazee waandikishwe. So huyu governor has made the right decision ya kwamba yeye ni governor na ako na serikali. Huyu Rais Ruto ako na serikali, wafanye kazi pamoja. Sasa wewe uko na serikali, ni governor, unafanya kazi na mtu hana serikali, mnaweza elewana? Yule hana serikali ako msituni, wewe uko na serikali yako, si unakaa na mwenzako? Lakini governor pia, acha nikuambie ukweli, hii maneno umeomba rais yote ni mzuri na mimi nitaunga mkono, lakini moja nitakuwa na shida. Hata kama rais overrule me, I'll have a difficulty. Kama rais atasema ndio, okay, I have to accept because he is the boss and you don't argue with your boss, but with a heavy heart. Ati wewe unataka pesa ya kujenga stadium, hawa watu walibomoa wenyewe, tukupatie pesa ujenge? How? Na Wakenya wengine tutawaambia nini? What do we tell other Kenyans? Hawakuwa na stadium, hawakung'oa. Sasa tutawacha kujengea wale hawana, tuende tujengee wale walibomoa wenyewe? Hiyo governor, that one, that is difficult. Maybe if you can persuade my boss, lakini mimi, unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Hiyo mimi I'll have a problem with that. Because sasa nyinyi wenyewe hii stadium nani inachezea? Nani inachezea? Nani wenye kubomoa? So what do you want us to do? Stadium ni yenu. Nyinyi ndio mnachezea, nyinyi ndio mnafurahia. Nyinyi wenyewe wenye kuchezea na kufurahia ndio mmebomoa. Sasa mnaambia rais ati akuje ajenge. How? Eh? How? Sasa Wanjala amesema barabara hatachoma. But you have to put it in writing, my brother. Wewe ni mtu mzuri, lakini ukipatana na Raila unabadilika, unakuwa mtu mwingine. So yako Mheshimiwa Rais, huyu Wanjala is a nice man. He has a very good heart. Tulikuwa tunakaa pale bunge, ni mtu mchangamfu, mtu mzuri, muungwana, lakini akifatana na hii mzee ya maandamano, sijui ni kasumba gani inamshika, anabadilika, anakuwa mtu mwingine. So hiyo rais ni sawa, but mheshimiwa has to put it in writing and give a copy to me nikae naye, ya kwamba ikijengwa hataleta watu kuchoma, hata ile mzee ya maandamano akija hapa. Utaandika barua na kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Please, watu ya Busia, naomba nyinyi kwa heshima, let us make a decision as a people. You can't do the same thing all the time and expect different results. Si ndio? Huyu mzee mlijaribu 1997 akaanguka. Si ndio? Mkaunga 2007 akaanguka. 2013, 2017, 2022, ni formula gani mtatumia kupitisha yeye? Sasa huyu Rais William Ruto amejaribu mara ya kwanza akapa. Si huyo ni mtu ya kujipanga na yeye? Wangapi tutajipanga na Rais William Ruto? Tutajipanga. Kwa hayo mengi, ningeomba kwa heshima tusimame kwa makofi na vigelegele tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya.